Hii tunakwenda kuzalisha Kiswahili cha wahenga kinachosema katika msafara wa mamba na kenge wapo, kwa sababu hapakuwa na mipango ya sawasawa. Lazima tuseme ukweli, waasisi wa maandamano haya ndio wanahusika pia na vifo hivi, kama ambavyo wao wanahusika na uharibifu wa mali. Taratibu hazikuwa makini. Tunawapenda ndugu zetu wa Tanzania, na ni kweli wamepata madhara, kama sio kufa, wengine hawakuingia kamwe katika maandamano, lakini waliokwenda katika hicho walichokiita wao maandamano, sisi tunaamini ni vurugu tu. Walipokuwa wanatimuliwa, waliingia maeneo ya watu waliotulia kwenye amani, wakasababisha kudhurika wao walioingia kwenye vurugu na wale ambao wamekutwa hapo kwao. Kuna msemo unatumika, idha nazala albalau ya ummu saliha wataliha, balaa likitokea linamgusa mwema na muovu. Chukua picha ya maisha yako nyumbani kwako, katika kitanda chako kuna kunguni, kakung'ata kunguni mmoja, sumu ile hautamtafuta kunguni aliyekung'ata, utapiga moto, utapulizia sumu wote, aliyekung'ata na asiyekung'ata, ili upate usalama. Mwaka mmoja, ndugu wanahabari, nataka niwakumbushe kidogo Watanzania, nilialikwa katika futari ya manispaa ya Temeke pale. Vuteni taswira, nagusa kipande kifupi sana. Waziri mkuu akiwa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Kuhusu maandamano na vurugu za Tanzania aliwahi kusema, nachukua kipande kidogo sana. Mheshimiwa Pinda alisema akiwa akiliambia jeshi la polisi, mkimkamata mtu anasumbua, piga kisawasawa. Maneno alisema waziri mkuu. Alikuwa nani? Hakuwa Muislamu. Teki walikuwa wapi? Kwa nini wasiseme lile neno? Kwa sababu aliyesema alisema si Muislamu, Kristo. Waliona sawa. Mimi nilisema katika futari ile kwa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, askari wa jeshi la polisi, kabla hawajaambiwa piga, shughuli yao kupiga. Leo nawaambia piga, tutakufa. Niliwakiwa sana mimi. Nataka niwaambie wanahabari, mimi nishawahi kuvunjwa mkono na askari polisi. Nishawahi kuvunjwa mkono kwa sababu ya kumwambia kakamata gari. Wanayemjua, kuna mtu mmoja anaitwa Thumani Jumanne Nyamlani, ni makamu wa rais wa chama cha mpira. Tulikwenda kuzika mtoto wa mzee Abdallah Kipukuswa marehemu. Mnamjua, aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba, kuwa mwenyekiti wa sigara. Ana madrasa yake hapa inaitwa Nurania. Nurania sijui nini hapa Mikoroshini. Tulikwenda kuzika Mkuranga, mwanawe mzee Abdallah Kipukuswa. Askari akaikamata ile gari anaendesha, wakati ule ni hakimu, akiwa ni hakimu mfawidhi kama sikosei, Mheshimiwa Nyamlani. Alikuja akatukana sawa sawa yule askari na kuipiga gari. Nikamwambia afande, kama kuna makosa andika makosa, kulikoni kutukana, haipendezi kwa umri wako kutoa matusi. Alisema yanakuhusu kuingilia, mimi naongea na dereva, wakanivuta. Walivunja mkono. Niliyasema haya na mfano huu pale, nikawakiwa na watu wote, lakini mimi nilisimama kwenye msimamo wangu. Mheshimiwa Mizengo, hii sio sawa. Nakumbuka kipindi kile mkuu wa wilaya ya Temeke alikuwa Mheshimiwa Sophia Mjema kama sikosei, na yajua mengi yaliyotokea. Kwa niwaombe Watanzania wenzangu, muda haunitoshi kwa sababu nina mengi sana, na mara nyingi wanawaambia watu mi gari yangu ya Kichina Lias, kadiri inavyotembea ndo inapata moto. Yaani hapa hata sijaanza, wacha hii iende, nasubiri nitasema nyingine. Viongozi wa dini, kaeni kwenye nafasi zenu kuwa wasimamizi wa utulivu na amani. Biashara yetu inahitaji amani ili tufanye kazi ya dini. Nchi ikichafuka hauwezi kufanya kazi ya dini. Lakini wanasiasa, na niwaombe wa Tanzania, sasa kuna haja ya kuanzisha wanasiasa. Tanzania imepoteza wanasiasa. Haya yametokea kwa sababu hatuna wanasiasa.
Sasa hivi tuna watu wenye mitusi tu. Wazee wale waliopita nyuma miaka michache pale nyuma, Juma Duni Haji, Maalim Seif, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na wengine akina Mrema, walipambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini hatuna kumbukumbu katika watu wale nani aliitukana serikali na kuwatukana viongozi. Matusi ya nguoni. Sasa hivi hatuna wanasiasa. Tuna watu ambao wa kuwatia hasira wananchi, badala ya kutoa sera za kuifahamu chama chao fulani wanachokitaka, wanakuja na matusi, kitu ambacho pia ni ishara ya uvunjifu wa amani. Teki mko wapi wakati watu wanasiasa hao wanaongea lugha za matusi? Badala ya kunadi siasa wanatoa matusi. Teki mlikuwa wapi? Hamkujua hiki ni chanzo cha kwenda kwenye uvunjifu wa amani? Lakini ukirudi katika sheria ya nchi, matusi ni nini? Sio kosa la jinai. Teki wako wapi ambao watu wanaamini teki wamesoma sana, wanajua sana, haya hawakuwa wanayaona? Kwa nini tupelekwe katika siasa ya matusi? Niwaombe wananchi, tukiendelea hivi miaka 20 30 ijayo, wanasiasa wote watakuwa na tabia za kihovyo. Turudi katika msingi wa siasa. Mwanasiasa akae katika misingi ya kunadi sera, na imani haya hayatotokea. Mwisho, kukosea mwanadamu ni tabia yake. Ningewaomba waliokosea wasione tabu kuomba radhi, na wale waliokosea tusiwalaani. Hata dada yetu Mange Kimambi tusimlaani. Inawezekana anachokifanya anakijua au anachokifanya hakijui, kwa sababu yeye na watoto wake wote wapo Ulaya. Kwa anapotusukuma sisi kuingia tukapambane na serikali, tunakwenda kuumia sisi na vizazi vyetu, yeye kanusurika. Kuna haja ya kumsaidia, kumuelimisha ajue kosa lake. Tusimtukane Mange Kimambi na wenzake, tusiwashambulie, wafahamishwe. Hata kama wanadai baadhi ya watu kwamba ule ni mradi, ule ni mradi, watu wanafanya haya, yakitokea pesa zinapatikana, lakini tutumie lugha za kuwafahamisha watu badala ya kuwatukana na kuwalaani, sio sawa. Lakini pili, katika hitimisho langu, niombe serikali basi, Kiswahili kile kile kinachosemwa na wahenga, mtoto akikunyia kiganjani huwezi kukata. Serikali itafute namna ya kulitengeneza hili. Naamini kwa serikali yetu haiwezi kushindwa kulimaliza hili kwa njia mbalimbali zilizo bora. Lakini tatu, katika hitimisho langu, niliombe Baraza la Maaskofu, viongozi wetu wa dini muhimu sana, badala ya hizi tamko wanazozitoa zinazoashiria kuongeza hasira na uchochezi, ningewaomba watumie busara katika kulijenga taifa. Tunawategemea sana Baraza la Maaskofu katika taifa letu, lakini tamko wanazozileta na tafakuri zake hazisaidii taifa, zinakwenda kuongeza hasira. Kwa nafasi yenu kuwa ni viongozi wa dini, Baraza la Maaskofu, na kuombeni sana sana sana, kama kiongozi mwenzenu wa dini wa upande wa Kiislamu, busara zitumike, lugha. Naamini muna uwezo wa kuongea na serikali na kuongea na wananchi tukamaliza vizuri, lakini njia mnazokwenda nazo hizo, mbona kama mnataka kuifanya Tanzania iwe Vatikani? Njia mnazotumia mnataka kulazimisha Tanzania iwe Vatikani. Haiwezekani, sio njia salama. Na waombeni Baraza la Maaskofu, na waombeni, haiwezekani. Sisi kama Waislamu tunajua, tumeomba mahakama ya kadhi yenye nguvu, hatukupewa. Hatukuwaambia wananchi twendeni barabarani, hatukuwaambia wananchi twendeni barabarani. Tumeomba nchi yetu iingie katika OIC, tumenyimwa. Hatukusema twendeni barabarani. Zipo njia za kudai haki, sio za kuwatia hasira wananchi. Na kuombeni Baraza la Maaskofu, tusaidieni katika kulijenga taifa, badala ya kuchochea na kuwatia hasira wananchi, wanakwenda kupotea. Narudia, sio maandamano.
Maandamano, viongozi wanaosimamia maandamano wanaonekana katika zile vurugu. Nani katika Chadema alikuwa mbele? Kiongozi gani mkuu wa Chadema alikuwa mbele? Tuite maandamano, nani alikuwa mbele? Ni vurugu, wote hawakuwepo. Tuombe salama katika taifa letu, tuombe amani katika taifa letu, tuombe upendo katika taifa letu. Viongozi wa dini wawe salama, raia wawe salama, wananchi wawe salama, ili taifa letu liendelee kuwa mfano wa kuigwa. Natangaza kwa kusema kwamba hii ni namba moja, nitawaita tena. Hapa nimesafisha njia, nitawaita tena lini? Nasubiri wacha iende. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania, Mungu lete amani na salama katika taifa letu. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.